Usiku muda tumefika, nikamwambia mume wangu leo hatulali bila kuniambia ukweli. Nini kilichokusibu mpaka leo ukasirike kiasi hichi? Sio kawaida, sijakuzoea mume wangu ukasirika kiasi hichi. Hebu niambie ukweli, nini kimekutokea? Ndo anakuja kuniambia, oh, nimekutana na mama yako, kaniambia mambo yote ya nyuma, kumbe hata mtoto wa kwanza sio wangu nilozaa na wewe. Nikamwambia hivi, mume wangu, kweli una uhakika? Ndio hivyo mamako kanishanihakikishia na mimi nitakosaje uhakika? Nikasema hapana. Umeona, usimsikilize mama. Mama kaisha data. Yaani kaisha data akili yake ile imeshakuwa sio nzuri kwa sababu alivyoingia mjini na yeye mambo anayofanya ashamchanganya akili. Kwa hiyo imekuwa kama vile amesha data maisha yake. Kwa hiyo naomba tu msimsikilize mume wangu. Nikawa na hivyo nambembeza mume wangu ndani.
Wateja wa chaneli yetu, kama ilivyo kawaida, chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Bado tupo hapa na Khadija. Yeye naye ana uhusiano kidogo na hii ndoa yetu ambayo tunaizungumzia ipo karibuni kufanyika, kwa sababu mama yake mzazi ndiye anayeolewa. Nataka tuambie hapa kuna nini kinaendelea. Habari ya leo dada?
Nzuri.
Hongereni na maandalizi ya harusi. Nayo najua utakuwa umo kwa mbali hivi mama anakufutafuta.
Hivyo hivyo inabidi nitikie tu, asante.
Vipi sasa, nini kinaendelea hapa? Nyinyi ulituahidi pale kwamba wote hakuna shirikiana na wifi yako. Bado hujamsaliti kweli?
Siwezi kumsaliti, bado niko na hapa nilipo. Ndugu mtangazaji, ndo nimetoka huko kwa Latifa.
Kutoka kwa Latifa.
Nimetoka kwa Latifa ndo nimefika hapa sasa hivi. Tulichoenda kupanga bado kinaendelea kile kile. Yaani msimamo wetu sio vile vile bado. Ila kuna kitu kinasikitisha sana.
Wewe
Mimi hapa.
juu ya Latifa.
Hapana, juu ya mama yangu. Mama yangu zeni sijui alikutana wapi na mume wangu. Maana hata nyumbani mimi sijamuona. Kama nilivyosema. Sijui amekutana wapi na mume wangu, wakaanza kuzungumza utopolo wao na ujua wenyewe.
Mama yako ameanza kuzungumza na mume wako, lakini si mtu na mkwe wake, wao wanaelewana tangu zamani.
Sawa, sikatai, lakini sasa yani hayo mambo anataka kuyafanya mama kwa kweli sijayapenda, na tunakwenda kutakuja hata kukorofishana zaidi na mama. Maana sio hapa tu nilipokasirika, anataka kunikasirisha zaidi ya hapa.
Yaani mama anataka awe mtu wa namna gani? Tayari ana ugomvi na Latifa na hata wewe mwenyewe umegombana kwa sababu ya ile. Sasa ameanza kuingilia kwa mume wako.
Kutokana saa vile nilivyokuwa na mshauri bwana mama, sijui achana na mume wa wifi yangu, sio vitu kibao nilikuwa namshauri. Sasa yeye kaona mimi ushauri wangu ananiona mimi kama mpumbavu au ni mjinga au namshauri vitu tofauti. Anaanza kumfuata mume wangu na kumwambia ujinga ambao hakustahili hata mume wangu kujua ujinga kama huu ambao anaufanya mama.
Manake hebu tuambie vizuri, tupe kabisa kila kitu tujue hapo. Hii ikoje? Unachokiongelea ni nini hapa? Kuna kitu ambacho sielewi hapa.
Yaani hapa ninachokiongelea mume wangu, mama yangu alimsimamisha huko mume wangu huko njiani alipokutana najua wenyewe na kuanza kumwambia, oh, mkwe, nikwambie kitu, yule mwanangu nakaa naye basi tu. Kwanza mwanangu alikuwa mdangaji.
Wewe sasa.
Mimi tena. Mwanangu alikuwa mdangaji, usimuone vile, alikuwa malaya yule. Yaani we acha tu. Na nikwambie kitu, yule mwanae yule mloza yule wa kwanza wa kiume hata sio wako. Kuna mwanamume mimi namjua kabisa ambaye alozana nani na mwanangu, wewe kakubambikia tu kwa sababu ndio hivyo kitanda kizai alamu, ndio hivyo tu, yani nakuonea hata huruma mkwe wangu.
Mama Khadija na mambo bwana.
Yani mama yangu lakini nishamfika hapa. Ohoni. Nashindwa mwenzenu.
Mama Khadija kaja mjini na hakikisha anaunyosha mji.
Yaani kaja moto, unajua moto hajapoa, yani hajapoa, ni moto hatari.
Haya, sawa. Basi sawa, tupe basi historia yako sasa. Tufanye mama anaongea uongo, tuambie wewe mwenyewe.
Sasa mimi nisemeje? Zaidi ya mume wangu alivyorudi nyumbani namuona mume wangu kama amekasirika fulani, naambia, baby vipi, mbona umekasirika hivyo? Naomba uniache. Nikasema hata mimi wewe hata sikuachi. Nikamtengezea vyakula akala tayari. Usiku muda tumefika. Nikamwambia mume wangu leo hatulali bila kuniambia ukweli. Nini kilichokusibu mpaka leo ukasirike kiasi hichi? Sio kawaida, sijakuzoea mume wangu ukasirika kiasi hichi. Hebu niambie ukweli, nini kimekutokea? Ndo anakuja kuniambia, oh, nimekutana na mama yako, kaniambia mambo yote ya nyuma, kumbe hata mtoto wa kwanza sio wangu nilozaa na wewe. Nikamwambia hivi mume wangu, kweli una uhakika? Ndio hivyo mamako kanishanihakikishia na mimi nitakosaje uhakika? Nikasema hapana.
Umeona, usimsikilize mama. Mama kaisha data, yani kaisha data akili yake ile imeshakuwa sio nzuri kwa sababu alivyoingia mjini na yeye mambo anayofanya ashamchanganya akili. Kwa hiyo imekuwa kama vile amesha data maisha yake. Kwa hiyo naomba tu msimsikilize mume wangu. Nikawa na hivyo nambembeza mume wangu ndani.
Na mume anasemaje?
Mume ndo yupo katika yani ni makasiriko, amekasirika. Yaani kikweli amekasirika. Hata mwanamume mwingine yoyote hawezi kuvumilia swala kama hili ambayo mama yangu mzazi alionizaa mimi anajua A to Z. Kwa hiyo hata akiongea lolote la uongo kwa mume wangu, mume wangu anaweza akasema ni kweli, kutokana na yeye ndo ananifahamu zaidi kuliko hata yeye mwenyewe mume wangu. Kwa hiyo mume wangu akaamini moja kwa moja, lakini mimi ndo nipo bado katika prosesi za kumweka sawa mume wangu. Sijajua huko mbele itakuwaje.
Haya yote mama yako anayafanya, ni kweli amedata na mji au alikuwa anakufichia siri, ila sasa anachoongea ndicho cha kweli?
Yaani kuna kipindi kweli mimi nilikuwa na mtu wangu. Lakini katika kuwa na mtu wangu sijabahatika hata kuzaa naye huyo mtoto. Umeona? Mimi nashangaa tu mama kazusha na kuja kumwambia mume wangu wote mimi muone nimezaa na mwana mwingine, haiwezekani kitu kama hicho. Ni kweli nilikuwaga na mahusiano huko muda huko kijijini, lakini haya mambo anasema mama eti kwamba nimezaa na huyo mwanamume mwingine si kweli. Mimi nimezaa na mume wangu huyo huyo.
Lakini mahusiano ulikuwa nayo.
Mahusiano nilikuwa nasi kama mwanamke. Ina maana mwanamke kama nimetoka huko Mbwinde nimekuja huku kutafuta maisha, na maana sishakuwa mtu mzima. Nishakuwa na mambo mengine. Kwa hiyo nilikuwa na hayo mambo kweli. Lakini toka nilipofika hapa nilipopata wewe mwenzangu maisha yakaendelea.
Na hii habari ya mwanangu alikuwa mdangaji
Hiyo si kweli. Si kweli. Yeye kaamua tu kuongeza yake mradi kutofautisha mimi tu na mume wangu, lakini si kweli. Sikuwa hivyo.
na mtoto kweli ni huyo mume wako. Maana usije ukawa unajitetea hapa, lakini ukweli ndio huo huo.
Mtoto ni huyu wa mume wangu, uhakika huo ninao.
Sasa ni kwa nini mama ameamua kulifanya hilo jambo? Na ni kama nakuharibia sasa wewe.
Ya mama sasa anataka kuvuruga, yani lengo lake kuvuruga. Alafu mama nishakuwa na wasiwasi naye sasa. Kutokana nini? Yes, ana marafiki. Kwa hiyo marafiki wale siwezi jua. Labda rafiki yake, katika rafiki yake mmoja kashammezea mate mume wangu, sielewi, labda nataka kumfanyia process na mume wangu mimi tuachane kama Latifa alivyoachana na mume wake amchukua yeye, naye anataka kuniunganisha mume wangu mimi na rafiki zake. Yote inawezekana, ashindwi yule mama.
Yule mama bwana yupo moto. Na sasa ukiachika wewe, yeye atapata faida gani hapo?
Sijajua sasa, inaweza kama akapata faida. Ya labda mimi niwe na tanga tanga narudi hali yangu ya zamani ile, labda niwe mnyonge nizofike, labda ndo makusudio yake. Hiyo yote ni hasira tu ya kumkataza mimi asifanye jambo lile ambalo anataka kulifanya. Kwa hiyo hasira zake zote anataka kulipiashia kwangu mimi, mradi tu mume wangu tuachane, nibaki katika maisha yangu ya kawaida ambayo ya zamani.
Ni sawa. Wewe una mume na mume umekaa naye miaka mingi sana. Mume wako anakuamini?
Of course tunaaminiana, mimi namuamini na yeye ananiamini. Lakini kwa sijajua nafsi yake, kwa kauli tu za uaminifu ananiambia bwana mke wangu mimi nakuamini, lakini usiwe kama vile mamako anavyofanya, yani tunavyoongea ndani hivyo.
Sasa mama ameshamwambia hivyo. Anavyoondoka leo asubuhi, wewe unaonaje dalili? Yupo vizuri au naye ameshaanza kuamini kwa hiyo mama kule?
Unajua nafsi ya mtu kichaka. Lakini kwa mimi kanionyesha tu upendo safi kama tunavyoagana mke wangu na nini, lakini nafsi kichaka siwezi kuifahamu. Anafikiria nini yeye?
Ni mambo makubwa haya. Vipi sasa wewe bado mpango ule upo pale pale wa kuingia mle ndani kwenda kuvuruga kwenye harusi ya mama siku hiyo?
Yaani mpango bado uko pale pale. Alafu nasikia huyo sijui mama yake Hasani, sijui mama yake nani, mama yake Latifa. Oh, wanasema hatoweza, hajui kupigana. We, hajui kupigana nani? Wataona, yani tutaonesha action. Maana nimesikia tu mtaani, oh, wanasema hamwezi, hamwezi. Tunaweza na watakiona cha moto. Tutawaonyesha. Wanapima maji kwa kijiti, watazama.
Mama yako anasema wewe ni mwepesi sana kupigana, ndio uwezi kabisa, mdomo tu.
Alinijua kipindi hicho mdogo, sasa mimi nishakuwa mkubwa. Kwa hiyo mambo mengine mengi mengi siwezi nikamueleza, yaani nilea kipindi bado mdogo, sasa hivi kila mtu anaangalia maisha yake. Umeshanielewa? Kwa hiyo anaposema oh, mwanangu namjua mwenyewe, sio nini? Sasa subiri moto tutakaomuonyesha hiyo siku ya harusi. Ndio atajua mwanangu alikuwaje, mwanangu alikuwaje.
Anasema amekuweka kiganjani yeye.
Ana lolote, yani ana lolote, ataona mama mimi nitamuonyesha, ndio atasema, "Ha, huyu mwanangu kweli nimemzaa mimi au Singiziwa jamani, mimi ndo Khadija, hata ndamuonesha yule mama atakuja kujuta.
Yeye anasemaje kwamba yeye akiamua au ndo hayo sasa mambo ndo ameshaanza. Amesema kikoa tu wewe unarudi kijijini kule ndoa inaisha.
Ah, subutu. Yaani kama ndo anategemea hayo mambo anasema watu mchawi mchawi, inabidi sasa mimi niingie huko huko kwa ambako nakutaka yeye kwa une uchawi, na mimi nitaingia kwenye uchawi huko huko. Tutapambana.
Anasema yeye unamuona mpole mpole tu kwa sababu wewe ni mwanae hujamjua vizuri. Lakini anataka kuonyesha temu hii.
Tutaonyeshana, sio kunionyesha. Yaani tunaonyeshana. Kama yeye mchawi ni nani na mimi nitatafuta. Mbona kuna wachawi kuna wakuzidiana? Yes mchawi, kuna wachawi zaidi ya wachawi na mimi nitaenda kwa zaidi ya wachawi, sio yeye.
Khadija usiongee sana, yule ni mama bwana, yule ndo amekuonyesha mji, japokuwa wewe ndo umemleta mjini lakini yeye amekuonyesha mji huu.
Jamani, siwezi nikamheshimu mama ambaye hajiheshimu. Siwezi kabisa kumheshimu mama ambaye tena hapa alipoingia ndo kanivuruga kabisa. Siwezi. Unaona nimesikia mimi nazi, sijui mimi yeye jiwe, mimi nazi. Inawezekana jiwe lenyewe liko na cement, cement yenyewe expire. Cement expire, ukichukua nazi ukigonga jiwe linapasuka. Ndo mimi hapa. Yes, cement tu ambaye ime expire. Mimi nazi naweza nikagongesha na jiwe likapasuka.
Haikutishi laana yake, maana yake amesema anatoa lazi yule, achelewi yeye.
Ah, si andafi. Si andafi lazi. Kwani lazi ni nini? Watu siku hizi hawana lazi na wanaokota makopo. Itakuwa mimi. Ah, kama mwenzangu. Hata siogopi lazi yake.
Okay, kwa hiyo sasa unawaambiaje hawa watu wenyewe wameshajipanga na kama hivyo unasema mama ameshaanza kuvuruga nyumbani kwako. Wewe mwenyewe unajipangeje kuhakikisha ndoa yako haivunjiki?
Mama mimi kwa uhakika ndugu mtangazaji hawezi kuvunja ndoa yangu. Hawezi hata siku moja kuvunja ndoa yangu. Mimi mume wangu yule nitajua jinsi gani hivi kuku wangu wenyewe kwa nini nimshikie manati? Yule atakuja taratibu na tutaelewana na mambo yote atakaa sawa. Hatutomsikiliza wewe kwa sababu kaisha kuwa yeye, kaisha kuwa muuni yani. Kwa hiyo hata mume wangu atamchukulia tu. Mume wangu najua atakaa atatafakari atasema kweli, lakini kuna kipindi atasema huyu mama kwa sababu ya mambo yake anayotaka kufanya mwanae kila kimkanya na mwana mbaya ndio anataka kumvuruga mwanangu, mke wangu, haiwezekani. Kwa hiyo mume wangu ataenda ila tutakaa sawa, naamini hivyo.
Okay, basi maneno ya mwisho hapa wakati tunamalizia malizia, unasemaje juu ya hili ndoa inayokuja na wewe ndoa yako nyumbani nazo inatikisika?
Yaani kwa neno la mwisho nataka kumwambia huyo mama yangu na hao mashoga zake. Hata wafanyeje ndoa hiyo haitofungwa na tutaenda kufanya timbwili watajuta. Na upande wa mume wangu naahidi ndoa yangu haitovunjika na mambo yataenda sawa, na nitamwambia mume wangu, nitamwelekeza na atanielewa tu kama mke wake. Huyo mama amwache kama alivyo, naona kashachanganyikiwa.
Mama Khadija, jipange, najua unaiangalia hii. Kuna mambo mwanao naye amejipanga vile vile ashindwi. Kama tembelea channel hii kwa mara kwanza, tafadhali subscribe kwa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.